Suledo ni ya jamii, ni ya wananchi wenyewe. Mkae kwenye vikao vya vijiji, mfanye review, mwanzishe mapendekezo yaifike mpaka kwenye mamlaka husika huko, utaratibu ubadilishwe kama mnataka hali hiyo iwe hivyo. Lakini kwa sasa hamtaki kulima hapo. Wale wananchi waliheshimu kabisa. Lakini wengine wakaja kwangu mimi, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, sisi tumetii maelekezo hayo, lakini katikati ya Suledo mle ndani kuna watu wanalima, wao ni wakina nani? Nikaambiwa dakika mbili nyingi, nikafunga safari jana, nilikuwa huko, nikaingia katikati, nikakuta kweli watu wanalima. Hapo vipi? Nasema uongo mzee wa Suledo? Wanalima, kuna eka za kutosha mle ndani wanalima, na wanaolima sehemu yao ni wafugaji wenyewe. Wewe ambaye eneo, kwa sababu hifadhi za jamii zinaruhusu kulisha mifugo, lakini mnalima, kwa nini mmelima? Hatutendi haki kwa watu hawa. Kama tumemzuia huyu mtu asilime, wewe humu katikati unalima, wewe ni nani? Uko juu ya sheria.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Kwenye bajeti yake ya mwaka 2025/26 imetenga fedha kwa ajili ya angalau kijiji cha Kijungu kukifanyia mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kijungu pale tumekuwa na migogoro ya mara kwa mara, lakini tatizo kubwa ni mpango wa matumizi bora ya ardhi. Mwenyekiti mstaafu yuko pale, anajua tumesumbuka naye sana. Kwa hiyo tunadhani itasaidia sana. Lakini tumekuwa na migogoro ambayo ni endelevu, inatokea, inaendelea. Serikali inaunda tume maalum, timu ya wataalamu itakayokuwa pia shirikishi kwenye ngazi yetu ya wilaya na wataalamu na wananchi mbalimbali, ambao tutaanza kupitia migogoro yote ndani ya wilaya hii yote, alafu itakuja na mapendekezo ambayo pia yatasaidia kuweza kuondosha kabisa migogoro ndani ya wilaya yetu ya Kiteto. Sisi kama wilaya, wakati timu inakuja, na ni ndani ya mwezi huu, hizi leo tarehe 25, lakini muda wowote timu itaingia. Ikichelewa sana ni mwanzo wa mwezi wa tatu, wiki ya kwanza. Tunachokifanya kama wilaya, tumeainisha migogoro yote ndani ya wilaya na hatua zilizofikiwa katika utatuzi wa migogoro hiyo, ili timu inapokuja ijue inaanzia wapi. Yapo maeneo yenye changamoto kubwa yanahitaji mapitio tena. Kuna maeneo mengine ambayo yanajulikana ni ya malisho, lakini watu walikutwa wanalima, hawakuwahi kupewa fidia kwenye maeneo hayo, wanakosa haki yao ya msingi. Lazima tufanye mapitio upya ili kila mmoja apate haki yake ya msingi. Kwa hiyo ninaendelea kutoa wito kwa KINAPA. Tunajua mna miradi, mna mipango ya kila mwaka inayoendelea. Muendelee pia kujielekeza kwenye eneo hili. Niliwahi kwenda kwenye wilaya moja mkoa wa Iringa, ukikanyaga mahala popote tayari lile eneo unalokanyaga limeshaingizwa kwenye mpango wa kidijitali. Ukikiliki lile eneo inakwambia ile eneo lina fulani analimiliki hili eneo. Kwa hiyo tunahitaji pia mipango kama hiyo. Na sasa hivi tunaweka utaratibu mwingine ndani ya wilaya ya Kiteto ambao tulishauzungumza kwamba mtu yeyote ambaye anakuja kununua eneo au kukodi ni lazima pia mamlaka ya wilaya, kitengo cha ardhi, idara ya ardhi, tuwe na dawati maalum ambalo litatambua kwamba fulani aliyenunua eneo akasainishiwe mahala, akaangalie kwamba eneo hili ulilonunua rafiki yangu lina matumizi haya. Kwa hiyo ipo fomu maalum ambayo mimi nimekuja kule kununua eneo, mwenyekiti mmepitisha, lakini ili niweze kuwa na uhakika wa kumiliki ni lazima nije kwenye dawati la ardhi waingize lile eneo liwaonyeshe kwamba eneo hili unaenda kununua ndugu yangu, umeliwa, umeingizwa chaka. Rafiki yangu mmoja juzi hapa alinipigia simu akasema alikuwa amepewa eneo, kuna mtu mmoja akamwambia kuna eka 300 anataka ampatie. Yule mtu akastuka. Alipopeleleza akakuta kumbe eneo hilo liko kwenye nyanda za malisho. Lakini angeweza kuja. Sasa kimsingi tumesema lazima tuweke utaratibu wa watu kupitia kwenye dawati maalum ngazi ya wilaya kwenye idara ya ardhi ili kujiridhisha, kuprove kwamba nimenunua eneo mahala, lakini je, ili eneo lina matumizi hayo? Tunadhani hii itatusaidia. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, ombi langu kwenu, ninawaomba sana mnisaidie kwenye migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ni vita kubwa ambayo ukifanya hiki mwingine anasema amefanya hiki, ukifanya hiki anasema huyu ameongwa na hawa. Hayo mawe mimi ninayapokea kama kiongozi wa wilaya, kwa sababu uongozi ni jalala, na nyinyi viongozi mlioko hapa lazima mlifahamu hilo. Kinachokulinda wewe kiongozi Ni kuwa mwadilifu. Hata mtu akija kukufuatilia akute wewe ni mwadilifu, lakini akisemwa yakawepo, hiyo ni shida kwako. Kwa hiyo muwe waadilifu, msipende rushwa. Jana nilikuwa na ziara Suledo. Nimeenda Suledo. Kuna baadhi ya wakulima walikuwa wanalima ukanda fulani wa pale Asamaka, zaidi ya ekari 4,000 ndani ya hifadhi ya Suledo. Tukawaambia kama mnadhani imeongezeka, kuna haja, kwa sababu Suledo ni ya jamii, ni ya wananchi wenyewe. Mkae kwenye vikao vya vijiji, mfanye review, mwanzishe mapendekezo yaifike mpaka kwenye mamlaka husika huko, utaratibu ubadilishwe kama mnataka hali hiyo iwe hivyo. Lakini kwa sasa hamtaki kulima hapo. Wale wananchi waliheshimu kabisa. Lakini wengine wakaja kwangu mimi, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, sisi tumetii maelekezo hayo, lakini katikati ya Suledo mle ndani kuna watu wanalima, wao ni wakina nani? Nikaambiwa dakika mbili nyingi, nikafunga safari jana, nilikuwa huko, nikaingia katikati, nikakuta kweli watu wanalima. Hapo vipi? Nasema uongo mzee wa Suledo? Wanalima. Kuna eka za kutosha mle ndani wanalima, na wanaolima sehemu yao ni wafugaji wenyewe. Wewe ambaye eneo, kwa sababu hifadhi za jamii zinaruhusu kulisha mifugo, lakini mnalima. Kwa nini mmelima? Hatutendi haki kwa watu hawa. Kama tumemzuia huyu mtu asilime, wewe humu katikati unalima, wewe ni nani? Uko juu ya sheria? Wale wafugaji watu wanaolima pale ndani wako pale jana, wamesema wenyewe. Nasema uongo? Maana yake nisije nikasema mkasema DC anasingizia mtu. Wewe tulikuwa wote mzee, simama mwenyekiti wa bodi. Ni uongo jana ninasema uongo mbele ya wananchi hao? Ni kweli wanalima. Lakini wakati wanalima, huyu kiongozi ni katibu wa Suledo yuko pale. Wana gari lao la Suledo wako pale. Meneja wa Suledo yupo. Bahati nzuri ubaya wa mkuu wenu wa wilaya huyu huwa anachenga chenga, yeye amenyooka tu. Wako pale wanalima. Mnawaangalia, mlikuwa waoni watu wamelima ekari ambazo kwa urefu wangu huu nikiangalia sioni mwisho, ni katikati ya hifadhi. Wale watu wote nimeelekezwa jana wakamatwe. Sheria ni msumeno, haiangalii wewe ni nani. Lazima watu wote tuwatendee haki, ndugu zangu, watendewe haki. Lakini nimeelekeza bodi ya Suledo ichague viongozi wengine, ikae kwa mujibu wa sheria, ichague viongozi wengine. Mbona mpigi makofi hapo? Kwa sababu inatutengenezea migogoro kati ya serikali na wananchi. Jamani, tunaoneka mtu atasema mkuu wa wilaya anapendelea wafugaji, mkuu wa wilaya anapendelea wakulima, kwa sababu ameona hawa wametii, hawa hawajatii, wao ni wakina nani? Kwa hiyo nimeelekeza hilo, nimeelekeza hilo kwa mujibu wa sheria na taratibu za Suledo, bodi ikae ituchagulie viongozi wengine, meneja na katibu wakae pembeni kwanza, kwa sababu wameshindwa kusimamia Suledo. Pigeni makofi tena. Sasa Msimbazi, unisamee kwa umri, wewe ni baba yangu, lakini mimi ni mkuu wako wa wilaya. Tunaheshimiana kila mtu kwa nafasi yake. Hapo vipi? Bodi ya KINAPA oye! Sasa ni lazima wakae pembeni, wapatikane viongozi wazuri. Kwa hiyo nimeshamwelekeza katibu tawala aiandikie bodi hiyo ya Suledo barua, wakakae kwenye vikao vyao kisheria, watuchagulie viongozi wengine kisheria, kama ni kuajiri waajiri kisheria, bila kuvunja utaratibu wa kisheria. Hawa watupishe kidogo, kwa sababu haileti mantiki. Watu mna magari kila siku, watu wamelima zaidi ya ekari za kutosha ndani ya hifadhi, mnawaangalia. Maana yake tunatengeneza ubaguzi na kuwagawa wananchi na kutotenda haki kwa wananchi. Mmenielewa ndugu zangu? Kesho naenda Mbigili. Mbigili naelezwa kuna watu walikuwa wanalima muda mrefu kwenye eneo lao la wanalima pale, lakini kuna jamii ya wafugaji wengine wakaingiza mifugo katikati ya mashamba na wakaweka maboma pale. Nataka tuseme ukweli, mimi sipendelei mtu yoyote, nilishawaeleza mimi nasimamia haki. Kama watu wanalima mahala fulani, ukaenda kuweka mifugo katikati ya mashamba, kuna mgogoro? Hakuna mgogoro?
Ng'ombe zikichomoka pale zinaingia kwenye shamba la huyu, zinaingia kwenye shamba la huyu. Hakuna heshima ya matumizi ya ardhi. Hilo nimewaita, nimewaambia waje na nyaraka zao. Kesho naenda uwandani. Baada ya kikao changu asubuhi cha TFS cha mgogoro wa Mlima wa Simu na ule kesho tuna kikao asubuhi cha mgogoro wa Mlima wa Simu na TFS. Nikitoka hapo naingia Mbigili. Nimesema hili ili viongozi wa maeneo hayo mjue, ili niende site nikaangalie. Kwa hiyo wakati mwingine tunashindwa kukaa kufanya shughuli za maendeleo kwa sababu migogoro inachukua nafasi kubwa, ndugu zangu. Kwa hiyo umeingia kwenye bodi hii, hayo yote nimeyasema mfahamu. Lina utaratibu wake, lakini tunalisimamia kama serikali pia. Lifanye kazi kwa muktadha wa weledi wake. Lifanye kazi kwa misingi iliyopo. Mkikiuka misingi, maana yake hamtafanya kazi vizuri. Lakini nataka niseme kwa kweli mbele za Mwenyezi Mungu, sijawahi kusikia migogoro ndani ya KINAPA. Mnafanya kazi nzuri, mnatuheshimisha. Nimetoa mfano wa hizi hifadhi zangu hizi nyingine za kijamii ili watu mpate kujifunza. Haiwezekani kila siku watu mna gari, watu wanalima mle ndani kwenye maeneo ya hifadhi. Alafu kuna wengine wakulima zaidi ya karibia ekari 4,000 wametii maelekezo, wametoka. Maana yake ni double standard hiyo. Watu wakisema DC, mbona unawaangalia hawa hivi na hivi? Wakati viongozi nimeshawaelekeza waende waangalie. Nimeingia mwenyewe mkuu wa wilaya na nimewaonya watendaji wangu wa kata na vijiji wasimamie utaratibu bila kumuonea mtu, kutenda haki. Hivi vyeo na nafasi mlizonazo hizi hazidumu milele. Hakuna anaishi milele. Ukiondoka kesho kalala mauti, watu wakumbuke wema wako na haki ulizotendea watu. Wache watu wakuseme. Usitegemee mtu analima mahala au amefuga mahala. Kwa mfano nilienda kule Nati, nikakuta jamii ya wafugaji wengine wamelima katikati ya mashamba, nikawaondosha. Wao wamelima, wamejenga ndani ya siku 7 maboma mengi wameyajenga, wametandaza, lakini wamezungushwa na mashamba. Baada ya muda mgogoro ukaanza wa mashamba kulima pale. Nikawapa mwezi mzima waondoke. Najua wametii maelekezo, wameondoka. Amani imerudi kwenye eneo lile. Tunafurahi kwa sababu migogoro inaondoka. Eneo la Halole, Nyanda ya Halole, kulikuwa kuna ekari zaidi ya 8,000 na kitu mpaka ukiingia upande wa WMA. Lilikuwa limelimwa mwaka juzi, nimeona kila siku napambana naenda kule. Mwaka jana. Juzi nimekwenda kukagua, wale wananchi wameheshimu, hawakulima tena. Ni mafanikio, tumeondosha mgogoro. Olengapa kule nilikuta baadhi ya Malaigwena ni wengine wanalima Olengapa pale mpakani mwa Urikitikiti na Kijungu, wanalima pale Malaigwena ni wenyewe. Nikasema kwenye sheria hakuna Laigwena ni, ila Laigwena ni ti sheria. Walivyokaa wakazungusha kichwa wakasema kwa kweli kijana ametueleza ukweli, tumeelewa. Hawakulima. Nataka niwape habari njema. Juzi nimekwenda huko, nimeenda kukagua lile eneo zaidi ya ekari 5,000. Nyasi zimejiotea vizuri, uoto umerudi. Nikaenda upande wa kijiji kingine Kikondani. Mwe mnaenda kukagua, mnaenda kuangalia hizo progress. Nimekuta kuna mashamba mengine yamelimwa. Wale watu najua watarudia mwakani. Kwa hiyo swala la kuondosha migogoro, ndugu zangu, sio la siku moja. Ni progress, ni hatua. Na hatua hizi zinahitaji ushirikiano wa watu wote. Unaweza ukafika mahala ukasikia watu wanaonewa na nini, ukasema mbona DC asaidie hawa? Na mimi sio malaika, nyinyi ndio wakunipa hata hizo taarifa muone kama sijachukua hatua. Nipimeni kwa hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi na viongozi wenzangu, mkurugenzi na timu yake, mwanasheria nimemwona ameingia hapa na viongozi wengine, tunahitaji ushirikiano wenu ili tuweze kufanya kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anategemea sisi wasaidizi wake tukatatue kero za wananchi, tuondoshe migogoro, tuwafikie watu, tuwe wasikivu, tujishushe. Tafsiri ya kiongozi sio kujifanya wewe ni bosi. Kiongozi ni kuwa, mimi kwa mfano, mimi nasemaga kwa wananchi kwamba mimi ni mtumishi wa wananchi. Nipo kwa ajili ya kuwatumikia wao, wao ndio mabosi wetu. Wao ndio wamemchagua rais, wamepiga kura, wamemchagua rais, akaunda serikali yake, akasema Kiteto aende huyu kijana anaitwa Remidius Mwema. Maana yake akawashughulikia watu bila kuwabagua. Ndio maana pale kwangu akija mtu hata anatembea peku namkimbilia kwa sababu amekuja kwa mkuu wa wilaya. Simwangalii mtu kwa muonekano wake, simwangalii mtu kwa kabila lake, simwangalii mtu amevaa viatu vya namna gani. Na hili ni wito wangu kwa viongozi wa KINAPA. Mnapochaguliwa msianze kuwahudumia watu kwamba huyu amevaa shuka liko hivi, huyu amekuja anatembea hivi. Wahudumieni watu kwa utu wao, ubinadamu wao. Lakini viongozi muwe tayari kukosolewa.
Na kushauriwa, kwa sababu hakuna aliye malaika. Hapo vipi? Humu ndani kwa neema ya Mungu wamo wakuu wa wilaya wengi, watu wana uwezo mkubwa, wana experience za kutosha, wana uzoefu uliotukuka, wana weledi mkubwa. Lakini hatuwezi kuwa na wakuu wa wilaya wawili ndani ya wilaya moja. Kwa sasa ni mimi, lakini sasa wewe mkuu wa wilaya watambue na wengine humo ndani, wakupe mawazo, uongoze wilaya vizuri. Kwa hiyo na nyinyi viongozi mnapochaguliwa leo, mtambue kwamba kuna wengine miongoni mwenu wana uwezo mkubwa, wana uwezo mzuri wa kuongoza na kusaidiana nao. Chukueni mawazo yenu mazuri muweze kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu awabariki na washukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.